Okay, naitwa Idrisa Mohamed Yakut. Ni mdau wa soka Zanzibar. Na leo hapa tumekuja na timu ya New City ambaye ni mabingwa teule wa ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja, katika kisiwa hichi cha Kwale kilikoko kusini magharibi ya kisiwa cha Zanzibar. Hii yote imetokana na ahadi ambayo walipewa kama ni mdau, na pia kuchukulia kwamba Dole na makazi yangu naishi Kijichi yako mbali, ni ujirani mwema baina yao. Niliwaahidi kwamba iwapo mtafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi daraja la kwanza kanda Unguja, hii safari ya kuja huku na kupata chakula cha mchana pamoja nanyi ipo. Kwa nimetekeleza ahadi hii kivitendo, nimewaleta huku, wachezaji wamefurahia mno hii safari. Hata nyie waandishi wa habari mmekuja huku, mmeona mazingira mazima yalivyokuwa, kuanzia usafiri na mazingira ya sehemu yenyewe tulioko kwa sasa hivi hapa kisiwa chote tuko sisi kama ni sisi. Kwa hiyo ni jambo moja zuri sana hili, limehamasisha mno wachezaji ambao tayari wako tayari hata kucheza mechi yao ya FA Cup kesho kutwa na Malindi, katika mudi nzuri, na huku wakisubiri kabisa mchezo wao dhidi ya bingwa kutoka kisiwa cha Pemba ambayo itachezwa hapa hapa kisiwa cha Unguja baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni hatua nzuri ambayo amefanya, na mimi mwenyewe binafsi ninafurahi kwa ni mdau wa soka na pia ni mdau mkubwa katika sekta ya utalii hapa Zanzibar kupitia hata kampuni yangu ambayo nisema Zanzibar Houses Estate Agency. Tumejaribu kuwapa ofa hii wachezaji wa New City pamoja na baadhi ya viongozi wao kama kocha wao msaidizi Mr. Wenga kama anaitwa jina la utani.
Tutegemee ofa kama hizi kwa vilabu vingine endapo vitafanya vizuri, au itakuwa ni kwa vile ni kwa majirani zako imetosha?
Hapana, ofa kama hii naweza kufanya hata kwa vile mwingine. Nilijaribu kuwafanyia hata Guluni City ambao ilikuwa ni mahasimu wakuu wa Guluni FC. Mechi ya mwisho alipokuwa anacheza na timu moja ya Villa United ya Kihinani, niliwapa ofa nzima, maandalizi yote ya kambi, niliwapeleka usafiri, chakula, kuhakikisha pia wanapata ushindi katika mchezo wao huo wa mwisho, lakini bahati mbaya hakuweza kushinda mchezo huo. Na badala hapo ikatokezea wao kuteremka daraja. Kwa hivyo mimi hufanya hivi sio kwa New City peke yake, naweza kuifanyia kwa timu yote nyingine, kwa sababu mimi soka ni starehe yangu, na hii ndio starehe yangu pekee ndio nayo, ni soka. Na family, na unaona hapa mwanangu wa kiume mmoja amekuja kuungana na wachezaji wa New City. Kwa hivyo sisi kama ni mdau wa soka, mimi hili naweza kulifanya kwa timu nyingine yote ile, sio lazima iwe jirani yangu, naweza kufanya kwa timu iwe ya shamba iwe ya mjini. Ndio hivyo.
Una lipi la kuambia labda wadau wengine ambao wana uwezo na wana chanzo chochote cha kupata fedha katika kuleta hamasa katika michezo kuelekea labda katika timu ambazo zimefanya vizuri?
Tunatakiwa kujitolea. Unajua kuinua soka letu, lazima tuwape hamasa kama hivi vijana. Iwapo tutajitokeza watu kama hawa ambao wanachukulia mpira ni sehemu ya maisha, wanachukulia mpira ni kazi, kuhamasisha vijana hawa wacheze, hii itasaidia sana kunyanyua soka letu. Kwa hivyo naambia watu wote ambao wana uwezo kiuchumi waweze kusaidia vilabu ili tuweze soka yetu iweze kunyanyuka. Hata makampuni makubwa wanaweza pia kudhamini ligi yetu, si tatizo. Unaweza kudhamini ligi, tukana wadhamini wengi zaidi maana yake katika ligi yetu. Kwa hivyo hii itakuwa ni chachu ya kunyanyua mpira wetu hapa Zanzibar. Mimi sikuwa na uwezo, lakini nimejitolea kusaidia pale ambapo unaweza kusaidia kuhakikisha mpira wetu unanyanyuka, unaendelea.